Lazima kila mmoja atambue makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta ndani ya huu ulimwengu. Kama hujatambua, ndugu yangu Muislamu, ukiwa kapenta, ukiwa muuza chai, ukiwa mpiga debe, ukiwa vyovyote wewe utakavyokuwa, ukiwa saramala, ukiwa dereva, madhali ikiwa ukiwa waziri, vyovyote utakavyokuwa, ukiwa mkurugenzi, vyovyote utakavyokuwa, ukiwa una madaraka au huna madaraka, unatawala au unatawaliwa, lakini kama hukujua makusudio ya kuumbwa kwako, basi umeangamia. Utaangamia tu lazima, na hauna salama. Huna salama hapa duniani na hutakuwa na salama akhira. Lazima kila mmoja atambue sababu ya kuumbwa kwake. Allah anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa nataka waniabudu. Sababu ya Allah kukuumba wewe, halafu akakuletea vitabu, halafu akakuletea mitume, maana yake anataka wewe ubadilike, umjue yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kauli ya kwanza ya kila mtume alikuwa anasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na kila mtume akisema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hapa anaposema hivyo mtume anakusudia kusema kwamba yule mwanadamu aifahamu sababu ya kuumba kwake, kwamba awe mtumishi wa Allah Subhanahu.